Na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha ameagiza watuhumiwa wa wizi wa kiasi cha shilingi milioni 160 za SACCOS ya Sanya Juu wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro wafikishwe mahakamani na kufilisiwa mali zao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Lakini wanaume na wanawake wanakuja kukula yetu sisi wa hali ya chini. Mnataka sisi tuishi maisha gani? Tukaibe. Mimi naomba msaada kwako Baba, Mungu akutangulie, utusaidie mama wa.
Awali, kabla ya kuwasili katika chama cha ushirika cha akiba na mikopo Sanya Juu, alianzia ziara yake katika chama cha msingi cha ushirika Siha Kiyeyo na baadaye kukutana na wanachama wa chama cha Sanya Juu SACCOS wakitoa kilio chao kwa naibu waziri huyo kuhusiana na SACCOS hiyo ambayo kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu sasa imeshindwa kufanya kazi, huku ikidaiwa kuwa mali zote zimekwishauzwa na SACCOS hiyo kufilisika.
Wakitufanya kwamba sisi kama sisi ni watoto, maana sisi kwa ni wazee wao, watuende na sisi polepole, na kwamba wengine tumeumia kiasi kwamba usiona mama anakapia magoti hapa, ni kweli ni matumbo yanauma.
Haya mahesabu ilikuwa inapitiwa na wataalamu wakiwemo watu wa BUWASCO na wanapitia na bado inakuja na somo kwa wanachama hapa, na kwamba kuna faida, kumbe hakuna faida, msukumo wenyewe hakuna.
Na kila siku tunasomewa kwamba chama kinaenda kwa faida, mwisho wa siku.
Baada ya kusikiliza kilio cha wananchi hao, William Ole Nasha, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, anatoa siku 14 tu pamoja na kumwagiza mrajisi wa vyama vya ushirika na vyombo vya usalama likiwemo jeshi la polisi na TAKUKURU kuhakikisha wahusika wanafikishwa mahakamani mara moja na hatua stahiki na za haraka zinachukuliwa kwa wale wote waliohusika na wizi huo ili fedha za wanachama ziweze kupatikana, huku akisisitiza utekelezaji wa suala hilo kuanza jana.
Ili tafuatilia binafsi kuhakikisha kwamba watuhumiwa wamefikishwa mahakamani kesho. Sasa haitoshi tu kuwapeleka mahakamani watuhumiwa, lakini cha maana ni kwamba fedha zao, fedha za wanachama zinapatikana vipi?
Jamila Omar, Channel 10, Siha, Kilimanjaro.